Wapendwa maofisa wenzangu, wakurugenzi, wakuu wa taasisi, wachungaji na washiriki wote wa Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ECT, napenda kuwasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hakika tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ulinzi, baraka na neema aliyotupatia tangu mianzo ya mwaka huu wa 2023 hadi mianzo mwingine ya mwaka huu wa 2024. Hakika tumeona mkono wake ukitubeba na sasa tunasema Ebeneza. Natoa shukurani za pekee kwa kila mmoja wetu kwa namna alivyojihusisha kwa mwaka uliopita wa 2023. Tunapoangalia nyuma mwaka uliopita, tunaona matendo makuu ya Mungu na tunamshukuru kwa kila baraka. Tumekuwa na ongezeko kubwa la washiriki katika conference yetu. Washiriki wamekuwa waaminifu katika matoleo. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano uliowezesha kazi ya Mungu kusonga mbele. Hata hivyo, tumepewa fursa mpya ya kuanza mwaka huu tukiwa na moyo wa shukrani, tukiwa na imani na matumaini mapya. Mungu aliyekuwa nasi mwaka uliopita hakika atakuwa nasi pia katika mwaka huu wa 2024. Wapendwa, na wasihi tutambue kuwa Mungu ana makusudi na maisha yetu. Mungu kukuvusha na kukufanya uingie mwaka huu wa 2024 si bahati wala si kwa nafasi yako, ila ni fursa ya pekee Mungu anayokupatia tena. Ana makusudi na maisha yako. Mungu ana makusudi kwamba uwe nuru kwa watu wote kupitia matendo yako na maneno yako, ili watu wamwone Mungu. Huenda ulirudi nyuma au ulimwacha Mungu kwa muda mrefu. Ndugu yangu, ninakusihi, Mungu anakupatia nafasi nyingine ya kuanza upya unapoanza mwaka huu wa 2024. Mrudie, uwe karibu naye kwa kuhudhuria kwenye ibada, kusoma neno lake, kuwajali wahitaji na pia kujihusisha katika kufanya kazi ya Mungu. Yawezekana pia wapo watu ambao katika mwaka wa uliopita wa 2023 wamepita katika njia yenye miiba. Njia ilikuwa na milima na mabonde, huzuni zilitawala. Ninakutia moyo, usiogope. Mungu amekuvusha, na Mungu anasema katika Isaya 41 mstari wa 10, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, maana nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yako. Mpendwa, usiogope. Anza na Bwana. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako. Kumbuka Yesu anakuja. Jihusishe ili watu waokolewe. Ninawatakia heri ya mwaka mpya wenye neema na baraka tele kutoka kwa Mungu. Bwana wabariki.